Mmoja kati ya watu wawili wanaogunduliwa na aina yoyote ya saratani hufariki katika mwaka huo huo wa utambuzi. Hii ina maana kuwa chini ya asilimia 50 ya wagonjwa wa saratani hupata nafuu baada ya matibabu. Wizara ya Afya inasema sababu kuu ya hali hii ni wagonjwa kugunduliwa kuchelewa.
Approximately 70% of the cases are diagnosed at advanced stages when cure is almost impossible.
Cancer, heart complications, kidney failure, and hypertension can be detected and addressed at this level without the need for hospital visit or admission.
Tamko la Rais William Ruto limeungwa mkono na Wizara ya Afya hii leo, ikizingatia kuboresha utambuzi wa mapema wa saratani katika vituo vya afya vya msingi.
Through collaborations with the county governments, we have enhanced access to cancer screening through training of primary healthcare workers and distribution of screening equipment to health facilities across the country.
The National Cancer Institute, working with the Ministry of Health, is going to establish an advisory service for cancer patients. So that if somebody is diagnosed with cancer and they want to know who provides this across the country, where can I go, do I need to be treated locally, abroad or wherever, even before you start spending money, you can call upon the National Cancer Institute for advisory services.
Mwaka ujao katika kipindi cha kongamano la saratani linalotarajiwa kufanyika tarehe 2 hadi tarehe 5 mwezi Februari, vipimo vya saratani vitafanywa kwa wingi kote nchini.
The top 5 cancers are those of breast, cervix, prostate, esophagus, and non-Hodgkin's lymphoma.
Kwa ushirikiano na kampuni ya kutengeneza dawa za saratani ya Roche, Wizara ya Afya pia inafanya majaribio ya kimatibabu ya dawa ya saratani kwa matumaini ya matokeo bora wakati wa matibabu.
We can create a comprehensive ecosystem which enables us to thoughtfully address the challenges of detecting and treating cancer.
Currently, they have about 10 clinical trials going on. 8 of them are in oncology. The clinical trials that are currently ongoing are mainly around cancers of the blood, lymphatic tissue, and I think 1 or 2 for breast.
Hata hivyo, matibabu ya saratani bado ni ghali. Mwaka wa 2021, bima ya kitaifa ya afya ilitumia shilingi bilioni 3.8 kwa zaidi ya watu 47,000 waliopata matibabu ya saratani. Japo Wizara ya Afya inaweka mikakati ya kupunguza idadi ya wagonjwa wanaotambulika kuchelewa na vifo kutokana na saratani, Wakenya wanaombwa kutekeleza jukumu lao kwa kukumbatia vipimo vya hospitali mara kwa mara ili kugunduliwa mapema. Ben Kerera, K24, Nairobi.